Tanzania, Tanzania. Mama Samia Suluhu juzi alisema ya kwamba eti kila mtu akae kwao, yaani Mtanzania akae Tanzania, Mkenya akae Kenya. Sasa Watanzania wenzangu, hebu fikiria, Mtanzania akae Tanzania, asitoke nje ya Tanzania. Mkenya akae Kenya, asitoke nje ya Kenya. Kila mtu afanye kazi kwao. Nani ataumia? Maana saa hii Kenya sisi ni nchi ambayo imeendelea. Katika East Africa, Kenya ni superpower ya East Africa. East Africa, Kenya ni capital city ya East Africa. Kwa Kiswahili capital city ni mji mkuu wa East Africa. Kenya hauwezi linganisha kimasomo, kiuchumi, kimaendeleo. Enda hata uwanja wa ndege mkuu wa Nyerere ukuje na Jomo Kenyatta, linganisha. Enda chuo kikuu cha Tanzania kuja Kenya, linganisha. Kimasomo, kama Mama Samia Suluhu saa hii ni mtu wa form 4. Form 4 na Kenya ni kama mtoto wa darasa la 3 chekechea. Form 4 ya Tanzania na mkilinganisha na kiwango cha masomo ya Kenya ni mtoto wa darasa la 3. Hapa inaitwa grade 3. Kwa Kikenya inaitwa grade 3 kiakili. Eti sasa huyo grade 3 wa Kenya ndiye anaongoza nchi. Makosa kisheria. Ndio maana elewi ya kwamba ili ujirani mwema ni nini. Niulize hivi. Watanzania wangapi wako Kenya? Wakenya wangapi wako Tanzania? Sasa imagine, hebu hata rais wetu wa Kenya ni mtu msomi. Rais wetu wa Kenya ni amesoma mpaka university. Ako na PhD. Rais wetu wa Kenya PhD. Is a professor. Is a professor. Na mama ni mtu wa form 4 ya Tanzania ambayo ni kama chekechea ya hapa nchini kwetu. Sasa kwa kutosoma ndio maana yeye anaona, kwa sababu yeye ni rais ako na pesa, anaona hakuna haja. Ni kama labda anasahau ya kwamba kuna Watanzania wako nje ya Tanzania. Anasahau ya kwamba kuna Watanzania wako Zanzibar, kuna Watanzania wako Mozambique, Watanzania wako Ethiopia, Watanzania wako Uganda, wako Kenya. Kuna ile ujinga ya kitambo unafikiria ya kwamba ya ukabila, eti ukiwa kwenu kila mtu ako kwenu. Kuna watu wametoka mbali kujitafutia. Kuna watu biashara yake iko salama akiwa Tanzania kuliko Kenya. Kuna mtu biashara yake iko salama akiwa Kenya kuliko Tanzania. Ndio maana duniani kote kikatiba, bora unaenda katika uhamiaji kisheria imekubalika. Wangapi wazungu wako nchini kwetu Kenya? Wangapi wazungu wako nchini kwenu Tanzania? Hebu ukisema sasa kila mtu atoke kwenu, wazungu watoke, my investors, Waarabu au mnaweka hapo watoke, my investors, wapaki wa Tanzania peke yao, watakuwa ni wajinga peke yao. Kwisha. Hiyo ni grupu ya wajinga waliopaki pamoja, sasa wako na chama cha wajinga. Mama Samia, wacha mchezo. Hakuna vile mnaweza kuwa Watanzania peke yenu alafu muendeleze nchi. Hakuna vile tunaweza kuwa Wakenya peke yetu tuendeleze nchi. Kama saa hii rais wetu, kama leo hii nikiongea, ako katika uwanja anasabikia timu yetu ya Kenya Harambee Star. Na ameahidi ya kwamba kama watashinda mechi ya leo, kila mchezaji atapata milioni 1 ya Kenya, ambayo kwenu ni milioni 20. Milioni ya Kenya ukienda change ubadilishe pesa inaleta milioni 20 ya Kenya. Sisi hapa Kenya kwa sababu ya masomo tumesoma, mtu kwa kulipo wa siku kwa kibarua, hata kama ni mchengo, ni 1,000 ambayo kwa Tanzania ni 20,000. Lakini Tanzania mtu kulipa kwa kibarua ni 40,000 za Kitanzania, ambayo ni kama shilingi 400 ya kwetu hapa. Alafu useme ya kwamba kila mtu akae kwao. Aya, kama tungekuwa na rais mjinga kama wewe, naye aseme Watanzania toka kwangu, na wewe useme Wakenya toka kwe, wangapi wangeathirika? Wangapi wangepata shida? Hapa Tanzania sio, sitaki niingilie maumbile, Mungu anisamee. Kuna walemavu wengi hapa Kenya wa Tanzania wamesimama katika ma street, tunawapea pesa. Kuna wachuuzi wengi wanauza viatu, kahawa hapa Kenya. Tunafanya kama ndugu zetu, tukiwapata hao ndugu, habari ya Tanzania vipi? Yaani mnacheka kama ndugu yako, kama jirani. Tuko na ujirani mwema. Maana sisi wa Kenya kwa sababu ya kusoma tunaelewa ya kwamba hata, wacha niwaambie, hata kama kuna center, kama kuna soko kwenu, kama hakuna wageni, hiyo soko haitainuka. Kama kwenu kuna soko, center ama kataoni kadogo, kama hakutakuwa na watu wa kigeni, watu wa mbali watembee pale, labda wanunue ardhi, wachenge, walete maendeleo, hiyo soko ama town haitaendelea. Sasa Tanzania, mukisema eti watu wa nje ya Tanzania watoke, mtapaki wajinga peke yenu. Hata Kenya, tuseme kila mtu ako Kenya toke Kenya, tutapaki wa Kenya, tutapaki na ujinga peke yetu. So tutakuwa ni grupu ya wajinga, tunafikiria kijinga, tunaongea kijinga, tunafanya maendeleo kijinga. Ndio maana sisi wa Kenya tumezidi wa Tanzania kimasomo, kiuchumi, kimaendeleo, hata kifikira. Maana wakati unaweza kufikiria, unaweza kukimbiza wachuuzi wadogo wadogo. Sasa yani watu vimutu vidogo vidogo ambao wanakula zaidi ya ai jameni. Yani mama umeacha kazi ya urais, umekuja sasa umevaa viatu ya watu wachache hapa, watu hata sio zaidi ya 200. Umeweka pressure, umeweka vimo vya dola, unaanza kuwafuatilia ya kwamba unaanza kukimbizana na small issues. Sometimes kusoma ni kitu ya muhimu. Sasa Watanzania wenzangu, hebu Watanzania tuseme sana Tanzania na Kenya. But then end up kwa comment section mniambie ni vema kila mtu akae kwao. Mama amesema ya kwamba Watanzania, Wakenya watoke Tanzania wakae Kenya. Watanzania na sisi tuseme Watanzania toka Kenya mkae kwenu. Hiyo itazaa nini? Itazaa nini? Hiyo itazaa nini? Sometimes wacha niwapee ilani. Siku ingine wakati mnafanya uchaguzi, angalia masomo ya watu mnapeweka katika viti. Wacha kuweka yeyote tu mnaweka huko, weka. Mtakuja kuweka siku nyingine mwenda wazimu kama huyu mko nayo saa hii. Mwenda wazimu kabisa. Mwenye anaongea kitu hajaelewa anaongea nini. Yaani anashtukia tu amesema kitu chochote. Yaani anashtukia tu. Siku ingine mkifanya election Tanzania, chunguza mwenye mnaweka ndani ni nani, amesoma wapi? Nyuma yake, nani yako nyuma yake? Lengo lake la kutaka kura ni ya kufanya nini? Kuna wengine wako na lengo ya kufanya kazi zao za kibinafsi. Kama sasa mama sijui kama anauza mili ya watu, anauza viungo za watu. Maana unasikia mtu anagongwa, anatolewa nguo, anamulikwa kwa kamera, akirukaruka akisema asante Mama Suluhu, asante Mama Suluhu. For what purposes? Hatujui. Kumbuka ni mawe, mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Yaani mawe kwa niaba ya Watanzania. Thank you very much for following us. Like, comment and subscribe.